Naenda mtaani. Mtaani kuna mambo mengi. Kuna wakina kaka wanajiita masharobalo. Kawaoneni kama natumia hili neno ili muone kwamba ni takataka. Mwanaume wa heshima kwako ni baba yako. Baba yako anajitahidi wewe uje shule, si ndio? Mwanaume.
Kwa hivyo kila mmoja ajikumbushe kwa bidii kabla ya mitihani, afanye vizuri, ahakikishe unakwenda kama Fada alivyosema, yeye yupo kwenye uzamivu huko Ulaya, na wewe weka malengo yako hayo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Mtoto anahamisha akili ya darasani kwenda kwenye biashara kiasi kwamba sasa atakuwa yupo bize zaidi na mambo ya kibiashara na kutafuta pesa na kuacha elimu iende zake.
Kama mlivyokabidhiwa sasa kwamba watoto hawa wanarudi kwenu, muendelee kuwalea na kuwasaidia. Malezi yanaendelea siku zote, hivyo muendelee kuwalea na kuwaonesha mifano mizuri na si mibaya, ili maisha yao yaweze kujengwa vizuri.
Tunasema muda wote kwamba umri wa watoto hawa ni kama umri ule wa udongo ambao umemwagiwa maji. Unaweza ukafinyanga finyanga udongo ule ukaugeuza katika shepu yoyote, ndio umri huu.
Zaidi kadri ya uwezo wangu niweze kusoma zaidi na niweze kujiandaa zaidi ili mitihani yangu ya taifa niweze kupata division 1, hata ikiwezekana single digit. Napenda kuomba wazazi wa wanafunzi wa kidato cha nne kama mimi waandalie watoto wao mazingira mazuri, hasa kwa kipindi hichi ambacho anaenda kujiandaa na mitihani ya taifa. Ili
Katika mtihani wangu wa taifa ningependa kama kupata division 1 ambao ni ufaulu wa juu na kuendeleza elimu yangu zaidi. Pia matarajio yangu ni kuwa na uwezo wa juu sana sana katika kuhudumia hospitalini kama daktari.